Okay, mabibi na mabwana, karibu sana katika kipindi chako cha Hekima za Bi Tina, lakini leo ni maalum sana kwa sababu pia siko peke yangu, niko na mgeni ambaye ametutembelea studio na ni mtumishi wa Mungu, na tunajisikia vizuri na tunajisikia fahari kuwa pamoja na mtumishi wa Mungu. Mimi naitwa Christina Shusho. Karibu sana mtumishi.
Bwana kubariki sana, kusalimia katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen, amen. TV yetu inaitwa Relax TV, kwa maana ya kitu cha kwanza ukiingia mahali hapa, hata kama ilikuwa high, just relax. Hata kama ulikuwa na tension, inakwambia relax, afu safari ianzie hapo.
Amen.
Karibu sana mtumishi. Hapa mbele yangu mpenzi mtazamaji, ninacho kipeperushi ambacho ni kina utambulisho kiasi wa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Alex Daniel Mavengelo,
Amen.
Kiatu cha Mungu Tanzania.
Amen. Amen. Amen.
Naomba nianzie hapo hapo kwenye Kiatu cha Mungu Tanzania.
Ndio.
Why Kiatu cha Mungu? Why Kiatu cha Mungu?
Nitakuwa kiatu cha Mungu kwa sababu nilipata hili jina baada ya kufanya huduma za kwenda sehemu mbalimbali katika kuhubiri Injili. Nikaona ya kwamba Mungu mimi ananivaa kama kiatu chake kwenda sehemu mbalimbali kupeleka Injili maeneo mbalimbali, na maeneo hata yasipofikika mimi nakuwa ni kiatu cha Mungu pale. Ndio maana nikaamua kujiita kiatu cha Mungu.
Okay, unapoenda kama Kiatu cha Mungu mtumishi, unafanya hasa huduma gani?
Huduma zaidi ni huduma mbili tu. Huduma ya kwanza ni kuhubiri neno la Mungu la ufalme wa Mungu Baba, na huduma ya pili ni kuwaombea wagonjwa wenye shida mbalimbali.
Okay.
Ndio.
Umeanza lini?
Kipindi cha
Kifupi tupatie historia yako.
kwa kifupi ni kwamba mimi ninaitwa Alex Daniel Mavengero, Kiatu cha Mungu, na nimeanza huduma mwaka 2000 kama huduma ya mwinjilisti, kwenda sehemu mbalimbali, kwenda Mwanza, kwenda Dodoma, kwenda Arusha, nikiwa napeleka huduma ya injili hasa katika mahospitali. Nilikuwa nikienda katika mahospitali kuombea wagonjwa na wagonjwa walikuwa wakipona. Kwa hivyo Mungu sasa akaniita katika huduma ya utume, kufanya utume sehemu mbalimbali, Uganda, Kenya na maeneo mbalimbali, nikipeleka injili ya uponyaji wa Kristo Yesu. Ndio.
Kabla hujaanza kwenda kama mtume na kama Kiatu cha Mungu kupeleka injili hospitalini na watu wengine na kuombea wagonjwa, umetokea wapi? I mean, mshirika wa kanisa gani? Mchungaji wako nani? Umelelewa wapi?
Amen.
Yeah.
Umeniuliza swali zuri sana.
Yeah.
Kwa ujumla ni kwamba asili yangu mimi ni Mkatoliki,
Mkatoliki.
ambaye nilipata neema ya kupokea wokovu na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu ndani ya kanisa la Assemblies of God hapa Tanzania,
Okay. TAG au EAGT?
TAG, ndio.
Okay.
Na baada ya hapo ilimpendeza Mungu kwamba niwe na huduma yangu ambayo inaitwa The International Peacemakers Ministry, ambapo hapo kwenye kipeperushi haijaandikwa isipokuwa tu inaitwa namna hiyo.
Sijaiona. Okay. Hapa naona upako wa mvua ya Roho Mtakatifu.
Upako wa mvua ya Roho Mtakatifu, mara nyingi ninapokuwa katika huduma ya kuombea wagonjwa nakuta kabisa kuna mvua ya kimungu inashuka kwa ajili ya kuwahudumia wenye shida mbalimbali. Hivyo basi ili lazimu nione ile mvua ya upako wa Mungu ikishuka kwa ajili ya kuwaokoa wengi.
Ulichukua muda gani baada ya kuwa umeokoka na kama ulivyosema kwa kwenye kanisa la TAG, ulichukua muda gani kulelewa, yani kuwa ndani ya TAG kabla hujatoka wewe kwenda kuanza huduma yako?
Kikusema ukweli nilikaa haikupungua zaidi ya miaka 7 ambapo nilikuwa nikilelewa na nikitunzwa na nikifundishwa mafundisho.
Mchungaji gani?
Huyo ni mchungaji anaitwa Jacob Mgaza.
Ngaza.
Anaitwa Jacob Mgaza ndio alikuwa mchungaji wangu.
Da, Arusha, Mwanza,
Hapana, ilikuwa ni mkoani Tanga.
Tanga. Oh, okay.
Ilikuwa mkoani Tanga ndio.
Okay.
Yeah.
So wakati umeokoka ulikuwa mkoani Tanga.
Nilikuwa mkoani Tanga na mimi mwenyewe pia ni mzaliwa wa Tanga. Kwa nilitoka katika familia mbili ya Waislamu na Wakristo.
Okay.
Wakristo wa Katoliki na Wakristo na Waislamu Waislamu.
Yes.
Yes.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo ukaokoka kutokea hapo, ukalelewa chini ya mchungaji Jacob Mgaza mkoani Tanga.
Jacob Mgaza, ndio, mkoani Tanga.
Baada ya kulelewa kwa miaka 7 ndio ukasema sasa Mungu amekuita.
Nifanye kazi ya huduma sasa.
Okay, kwa hiyo ndio ukawa kiatu cha Mungu.
Nikawa kiatu cha Mungu. Ndio.
Mahali pa kwanza ulipotoka, yani kama kiatu cha Mungu ulienda
Mahali pa kwanza kama nilipotoka nilienda Nairobi.
Nairobi.
Kuna mchungaji mmoja ambaye anaitwa Robert Mzomba, Dr. Robert Mzomba, katika kanisa la Gospel Revival Center pale Dandora. Nilikwenda pale, kwa kweli Mungu alifanya maajabu, kulishuka mvua ambazo mimi kwa kweli kila ninapozifikiria naona ilikuwa ni maajabu sana.
Amen. Ni upako hiyo.
Yes, ni upako hiyo, mvua ya Roho Mtakatifu.
Mvua ya Roho Mtakatifu. Hallelujah.
Amen.
Then baada ya hapo?
Baada ya hapo sasa nilifanya uinjilisti pia wa kwenda kuwatembelea kama wakina Robert Kayanja kule Uganda, na nilipata nafasi pia ya kukaribishwa na Robert Kayanja pale katika kanisa lake.
Okay.
Lakini tuliongea kwa muda mfupi, lakini sikupata muda sana wa kukaa kwa sababu nilitembea tu kujifunza uzoefu wa watumishi wenzetu wengine wanafanyaje na sisi tufanyeje zaidi kwa ajili ya kumpendeza Mungu.
Naona unataja majina makubwa katika Injili na unataja wahubiri wakubwa, kumtaja Robert Kayanja is an icon, ni icon kwa maana icon wa Afrika Mashariki Injili, na yuko kimataifa zaidi.
Ndiyo. Yes, ndio. Ndio, ndio.
Kayanja ni level nyingine.
Sawa kabisa.
Kama unavyosema kwamba ulipata nafasi ya kwenda kujifunza kuangalia unafanya nini, definitely utakuwa na kitu ambacho ulitoka nacho.
Ndio. Kitu ambacho nilijifunza, wenzetu wako juu zaidi, wame advance zaidi, yani wameamua kama wana preach, wameamua kupreach kweli kweli na hawana unafiki katika kazi yao wanaoifanya. Wao wameamua, wamesimama msimamo kusonga mbele, kile wanachokifanya wameamua kufanya, hawana unafiki.
Kwa hiyo baada ya kutoka kwa Kayanja na ukagundua hawana unafiki, ndio ukaenda ukafungua huduma Arusha. Maana naona huduma ya maombi na maombezi kwa watu wote.
Huduma ya maombi na maombezi kwa watu wote haikuanzia nilipotoka kwa Robert Kayanja. Ilianzia hapa, lakini hapa nilijifunza tu namna ya kwenda kutembelea watumishi wengine ili kujifunza kama jinsi ambavyo nimefika hapa mbele yako, nijifunze vitu vizuri kutoka kwako pia.
Yeah.
Ndio mtumishi wa Mungu.
Na mpenzi mtazamaji, nimempokea mtumishi wa Mungu hapa, alikuwa na mambo mengi, tumekuwa na mazungumzo na ndio maana nikatamani kwamba tuwe naye kwenye Relax TV ili na wewe pia uweze kushuhudia mambo mawili matatu, maana isiwe kwamba yale ambayo nayapata mimi peke yangu, kuna mengine ambayo anaweza akakusaidia kupitia kwake, kupitia maisha yake, kupitia huduma, kupitia mambo ambayo amepitia, changamoto, lakini pia na heri nyingi ambazo ameweza kuzipitia na atashare na sisi mahali hapa.
Amen. Amen. Amen.
Mtumishi wa Mungu, nisaidie, uliwezaje sasa kuanza mpaka napata kipeperusho hiki, huu utambulisho wako?
Sawa kabisa.
Maana huu ndio utambulisho wako.
Huo ni utambulisho wangu, the internet, huo ni utambulisho wangu.
Identity.
Yeah, nilijaribu kufanya hivyo kwa sababu baada ya kuona ya kwamba nilipata kufanya kazi kama ya kiinjilisti hivi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nikaamua sasa afadhali niwe na kituo mahali fulani. Nikapata kituo pale Arusha, mtaa inaitwa 7 Up. Lakini kwa bahati mbaya mwenye eneo yule hakupendezewa lile eneo. Kusema ukweli ni sehemu ambayo ni ngome ya Ibilisi na kuna wachawi wengi hawapendi mambo ya huduma. Kwa dada tuliongea naye vizuri, nafikiri hata kama yeye ataangalia TV ataona kwamba nilikuwepo eneo lake. Yaani namaliza tu, tunaanza ujenzi kumaliza tu, akaniambia pasi, inabidi uondoke katika eneo langu bila sababu yoyote, bila sababu yoyote.
Oh.
Na tayari nimesha waambia watu, wametoa michango, wengine wametoa bati, wengine wametoa viti, wengine wametoa michango yao mbalimbali. Basi nikamwambia dada, it's okay, mimi nitaondoka, lakini Mungu atanipa eneo jingine. Kwa sasa ninavyoongea na wewe, nimekwisha kupata eneo jipya mahali panaitwa Majohe kwa Sondombwa. Ndipo ambapo kwa sasa ninafikiria kwamba huduma itakuwa pale, ambayo itakuwa ni fire na moto wa kusonga mbele. Yaani itakuwa ni fire sana.
Kiaje mfano?
Yaani ni kwamba kutatokea miracle za ajabu ambazo zitaushangaza ulimwengu, zitaishangaza Tanzania.
Amen.
Mpaka serikali yenyewe itajua kwamba kuna Apostle Alex Daniel Mavengero, kiatu cha Mungu yuko pale.
Amen. Yeah. Kiatu cha Mungu.
Yes.
Kwa sababu kiatu cha Mungu kimetoka Arusha kimekuja Majohe.
Kiatu cha Mungu kimetoka Arusha kimekuja Majohe.
Watu wa Majohe wajipange.
Nafurahia sana unavyosema hivyo kwa sababu unanipa confidence kuanza kuamini kwamba kuna kitu kiko ndani yako na unatupatia shauku sisi waumini tuanze kuona kwamba kuna mtumishi wa Mungu anakuja Majohe, kiatu cha Mungu, kwamba twende tuone kile ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Amen. Ndio. Amen.
Bila shaka wanaoangalia program hii watatamani kuja kutembelea Majohe.
Ndio.
Ni Majohe sehemu gani?
Nawakaribisha sana Majohe kwa Sondombwa makaburini.
Na sasa hivi uko level gani? Unataka kuambia nini watu? Uko level gani?
Mimi ninachotaka kuambia ni kwamba pale ndo nimeingia na ninaweka sasa mipango ya kujisimika pale ili sasa nianze huduma ya maombi kwa wagonjwa na magonjwa ambayo ni sugu yaliyoshindwa mahospitalini, watu walioparalyze.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Na ningependa tu kwamba kwa udhibitisho zaidi, kwa udhibitisho, kama utapata nafasi ya kufika St.
Mm.
Mary's pale Tabata, uulize kwa mwalimu Mkenya ambaye mtoto wake alikuwa ameparalyze kwa muda mrefu, lakini nilipofika, waliponipeleka wakaniambia tumepeleka huduma mbalimbali na imeshindikana, sasa muombee.
Mm. Yeah. Mm.
Wakamtoa kwenye godoro. Na hata kama watu watapenda kuona hizo picha kwenye mtandao, nitawaonyesha tu jinsi ambavyo Mungu anavyonitumia kwa karama ya uponyaji.
Mm. Mm. Kwa kuna namna kwamba Mungu anakutumia kwa karama yako.
Ni karama ya uponyaji, it's not mine, ni uponyaji wa Mungu ameweka ndani yangu.
Yeah. Ya Mungu. Amen.
Yeah.
Amen. Unajiona kuwa nani like baada ya kuanza Majohe? Tukupatie muda gani alafu utokee uwe nani ambaye unamuona?
Ninafikiria kwamba watu ambao ningependa link yao kuwa labda kama TB Joshua hivi.
Mm. Jesus.
Yani hiyo lenki ina hayati TB Joshua.
Hayati. Yeah.
Na watu kama wakina Reinhard Bonnke, yes, watu kama wakina Morris Cerullo.
Jesus. Yeah.
Nilipenda ifikie viwango hivyo kwa sababu Mungu pia ana watu Tanzania. Kama wewe jinsi ambavyo Mungu alikuinua na mpaka dunia inajua kwamba kunaye mtumishi wa Mungu upo.
Kwa tumtarajie TB Joshua au tumtarajie Reinhard Bonnke wa Kibongo kutoka Majohe.
Wa kibongo, wa kibongo.
Bonnke wa Majohe. I love that. Mtazamaji, tuko na Bonnke wa Majohe hapa. Wow. Na Mungu anakupa haja ya moyo.
Nimefurahia sana.
Kile unachokitamani ndicho ambacho Mungu anakupatia.
Ndiyo mtumishi wa Bwana.
Definitely tunaamini kwamba tutakuwa na Bonnke wa ukweli wa Majohe.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, kutana na Bonnke wa Majohe, mtangazaji mpya wa kipindi cha Relax TV.
Sana.
Simuone imeenda vizuri mtumishi.
Amen.
Nipe tano. Tuko pamoja sana na tunatamani tukuone tena, na ukipata time just tafadhali njoo fanye hapa, ni mahali pako, si ndio?
Asante sana. Sawa my sister.
Bonnke wa Majohe ndani ya Manzese.
Nashukuru sana my sister.
Amen.